La mwisho moja ni kumfundisha mtoto pia vile vile asiwe anatoa lugha za kuumiza kwa wengine. Asitoe lugha za kuumiza kwa wengine. Usimfundishe mtoto wako kuita dada wa kazi. Mtume anasema hao wafanyakazi wenu ni ndugu zenu, ishini nao kwa wema. Mwambie aite mama mdogo, aite shangazi, asiite dada wa kazi, asiite imamu bonge, asiite yule mtu mfupi, asiite waiti. Amwite mtu jina analolipenda, kwa sababu ni haki ya kila Muislamu. Antaduuhu biahabbi asmaihi, kumwita mtu kwa majina anayoyapenda. Sababu pengine yule mfanyakazi atakuja kuacha kazi siku nyingine, huyu atakuja kusema baba, mama kazi amekuja kutembelea, atamuumiza. Lakini hiyo lugha ya kuumiza hii watu wengi wamekuwa nayo, ikiambatana pia, ukimtuma mtoto kaniletee sahani, bahati mbaya mtoto analeta kibakuli, unamkemea, wewe hauko sawa, wewe mimi nimekutuma hiki, angalia, unamlaani na kumlaani. Sasa mtoto, hizi zote ni lugha za kuumiza. Anajua aha, ukiongea na mtu ili akuelewe lazima umfokee, umpazie sauti. Kwa hiyo pia vile vile ni kumfundisha mtoto asiwe na lugha za kuumiza. Mtoto wako si wako peke yako. Ukitaka kuharibu utu uzima wa mtu, anza kuchezea utoto wake. Wa baba ndo walezi wa majumba. Baba ambaye anajitambua watoto wake ni wazuri. Mfano halisi, mkwe wangu huyu kipenzi anajitambua, na jicho la Sheikh Othman alitafuta mke akaenda mpaka nyumba hii hapa, kwa sababu ni nyumba njema, wamelelewa vizuri kwa mfano. Wallahu almusta'an.